Wakati unakimbia NBC Dodoma Marathon, tumekutana pia na jopo la bodi ya ligi. Tunafahamu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mdhamini mkuu ni benki ya NBC na inafahamika kama NBC Premier League. Tumekutana na kaimu CEO wa bodi ya ligi Ibrahim Mayela ambaye tumekutana naye hapa, pengine atuambie hii event kwanza ya NBC Dodoma Marathon, wao kama wadhamini wakuu wa ligi ambao yeye anaisimamia. Pengine ni kwa namna gani ambavyo nyinyi mnashiriki shughuli kama hizi za NBC hasa kwenye kurudisha kwa jamii?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kama unavyosema kwamba NBC ndiyo mdhamini mkuu wa Tanzania Premier League Board, na sisi kama wadau wa udhamini huu tumeona ni vizuri tukaweza kuwasupport na kuweza kuja kufanya marathon hii hapa Dodoma. Kwa hiyo kwa kweli napenda kuwashukuru sana NBC kama mdhamini mkuu wa ligi kwa jinsi ambavyo ameweza kuandaa event hii na kuweza kufanikisha katika hali ambayo ni ya kubwa sana. Na sisi kama wadau ambao NBC wanatusimamia kwa maana ya mdhamini mkuu, tunapenda kuwapongeza pia. Na sisi kama wadhamini ambao tunasema kwamba Mungu akiweza kusaidia, basi ligi kuu yetu ambayo inakwenda kuanza msimu ambao wa 25-26, basi NBC itaendelea kuwa juu zaidi.
Sasa mbio umezionaje?
Mbio nimeziona ni nzuri na kama unavyoona watu wengi wameweza kushiriki. Kwa kweli NBC walikuwa wamejipanga vizuri sana na tunazidi kuwapongeza sana kama wadhamini wakuu wa ligi yetu.
Wewe umekimbia ngapi?
Mimi nimekimbia kilomita 10.
10.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa. Wewe ni kaimu CEO wa bodi ya ligi. Tunafahamu hivi sasa mpo ndani mnapika vitu kwa ajili ya msimu ujao. Kuna vitu vingi ambavyo mnavifanya, mnaviboresha ili pengine ligi yetu iwe bora zaidi kuliko ya msimu uliopita. Tumeona juzi mmetoa tangazo kwa wadau mwenye uwezo wa kutoa maoni yake kuhusiana na maboresho pengine ya kanuni za bodi ya ligi na za ligi kuu. Pengine mmefikia wapi, lakini ni wapi ambapo nyinyi mnaona kama nyinyi mkikaa wenyewe mnataka kuboresha?
Kwanza kabisa kama ulivyosema ndugu mtangazaji, ni kwamba maboresho haya yalianza toka tarehe 11 Julai na mwisho kabisa wa kuweza kupokea maoni hayo kwa maana ya maboresho ya kanuni kwa msimu ambao tunakwenda kuendea ni tarehe 1 Agosti. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wote kwamba bado nafasi ipo, leo ni tarehe 27, kwa hiyo kuendea mwisho wa kukusanya yale maboresho ni tarehe 1 Agosti. Kwa hiyo tumeendelea kuyapokea na kuendelea kuyachakata, na pale itakapokuwa tayari basi tuweza kuyatoa kwa maana ya msimu wa ligi kuu pamoja na championship pamoja na first league.
Okay, sawa. Pengine tutegemee ligi kuu soka Tanzania bara ianze lini kwa maana ya ratiba ya ligi, kwa maana ya ligi kuu, championship na ligi nyingine ambazo ziko chini ya bodi ya ligi.
Kama ulivyosema mtangazaji, ni kwamba mchakato bado unaendelea. Tumeanza swala la maboresho mpaka kufika tarehe hiyo 1, and then mchakato utaendelea kuwa pale. Na kama tunavyofahamu katika nchi yetu ya Tanzania tunashiriki katika AFCON na ni kwa maana ya chani. Kwa hiyo tuko katika mwezi wa Agosti yote itakuwa ni chani. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja kuwatangazia nini ratiba itakapokuwa imeanza mashindano ya ligi kuu.
Lakini naamini itakuwa ni mapema.
Baada ya chani tutakuwa tumeweza kutoa ratiba kabla ya kufikia chani.
Asante, kushukuru sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.